Mama.
We shenzi nini? Unawezaje kuniuliza nimelala wapi jana wakati hapa ni nyumbani kwangu? Kwani hapa ni kwako? Yaani nyumba yangu, alafu unaniuliza jana nimelala wapi? Hivi mbona wanawake mnakosa shukrani nyie? Yaani mtu nimekuoa singomaza ukiwa na mtoto, tena mtoto mwenyewe wa haramu. Hata sijui kama baba yake anamjua. Alafu nimewachukua nimewastiri mnaishi kwangu. Alafu unaniuliza nimelala wapi? Yaani unaniuliza hivyo kama nani? Au ndo unajifanya unajua sana kuhusu masuala ya ndoa? Kama ungekuwa unajua sana kuhusu ndoa, si huyo mwanaume wako alokuzalisha kama paka na kukuacha na huyu mtoto wa haramu, si angekuoa? Lakini mbona amekuacha na huyo mtoto wako wa haramu na mimi ndo nimekustiri? Yaani ungejua ambavyo simpendi huyo mwanao, wala usingenitafuta maneno. Maana muda mwingine najiona kama mjinga kumuoa mwanamke mwenye mtoto, tena mtoto mwenye haramu ambaye baba yake amemkataa, alafu mimi najitwika mizigo mingine ambayo sio nihusu. Na ndio maana sitaki kulipeleka shule mtoto la haramu, kwa sababu ninajua mitoto ya haramu huaga shuleni haina akili. Na lenyewe lazima liwe lishenzi tu kama huyo baba yake alokataa mimba. Sasa nakwambia ukome kuanzia leo kuniuliza nimelala wapi, kwa sababu hapa ni kwangu na nina mamlaka napo. Kwa hiyo naruhusiwa kurudi muda wowote naotaka. Pumbavu wewe.
Mama, pole sana mamangu. Najua ni maumivu makali kiasi gani unapitia. Ila nakuahidi mamangu, ipo siku nitabadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Na utakuwa ni mtu unaheshimika kama wanavyoheshimika wengine. Acha leo tunyanyaswe kwa ajili ya nyumba. Ila nakuahidi mamangu, ipo siku nitakujengea nyumba yako. Na nitakununulia gari zuri la kutembelea. Na wanaokudharau leo, ipo siku watakuheshimu. Na ninajua sasa hivi kuna watu wanaona wewe kunizaa mimi ni kama nuksi kwenye maisha yako. Ila ipo siku watakuja kugundua kwamba mimi ni baraka kubwa sana kwenye maisha yako. Na kila mtu aliyotukataa, ipo siku atarudi akilia na wakituomba msamaha.
Vumilia mamangu, haya yote ni mapito. Hizi shida magumu pia nayo yana mwisho. Nitapambana usiku na mchana, nikutoe kwenye ziki mamangu, na milele kwa ajili yako nitasimama. Furaha yako mimi ndio furaha yangu. Kuna mazuri yanakuja mama, tutafurahi, tutaenjoy sana. Futa machozi usilie mama, siku yetu ipo, tusikate tamaa.